Tanzania, sisi ndiko ambako tunapatikana huku siku hii mzuri kabisa, na nikukaribishe niseme tu karibu sana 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 ndani ya siku nyingine ya Jumatano, na kama ambavyo tulivyoanza kwa siku ya jana, kwa maana tunazungumzia fadhila ya Suratul Fatih pamoja na namna ambavyo tunakwenda kuitazama fadhila yake itakavyokuwa siku ya Jumamosi hii na siku ya Jumapili hii hapa. Kwa hiyo karibu tuweze kuungana sasa, na tunawasiliana baadaye kupitia 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, au utatupigia pia kupitia 0713 43 98 91, 0713 43 98 91. Kumbuka yote tunafanya kwa sababu ya kumkomboa mkazi wa Mtwara, wewe mtu wa Mtwara, ili uje ujipatie huduma ndani ya nyumba ya Tiba na Dua na usiyafanye magonjwa kuwa na urafiki na wewe kwenye mwili, kwa sababu magonjwa kama muda mrefu, hasa yale ambayo biidhnillah yana uwezo wa kutibika, basi yanaleta madhara zaidi. Kwa usiruhusu hicho, mkazi wa Mtwara. Tukutane ndani ya nyumba ya Tiba na Dua siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili yake kwa ajili ya matibabu, lakini tukipata fadhila za Suratul Fatih, kwa maana ya dua itakayosomwa pale, basi itakuwa ni baraka kwa wakazi wa Mtwara pamoja na wale wote ambao watahudhuria pale. Kumbuka Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana kwenye YouTube channel account ya Nyumba ya Tiba na Dua, Ndoto Yangu Maisha Yangu, pamoja na ile ambayo inajulikana kama Afya Yako Uhai Wako. Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana hapa Mtwara mjini, mitaa ya Sinani pale. Ni kama unatokea benki ya BOT, basi ni upande wako wa kulia utakutana na ghorofa pale, lakini kama unatokea kule NMB ni upande wako wa kushoto utakutana na ghorofa pale. Namba nilizokutajia ndio hizo hizo ambazo pia zinakuongoza kufika pale. Sheikh Hamisi Suleiman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.
Wallahi illa khairi.
Leo kama kawaida, manake pale ambapo sisi tumeachia ndio hapo hapo Suratul Fatiha ndio ambayo ni habari ya mjini.
Hakika Suratul Fatiha. Hakika.
Basi sawa bana. Na sasa tumejikita zaidi kwenye dua, na tunafahamu kwamba dua bwana ni kitu ambacho huwa tunakifanya bure ndani ya nyumba ya Tiba na Dua.
Hakika.
Tumejikita kwenye dua, njoo tufanye dua ndani ya nyumba ya Tiba na Dua.
Mashaallah.
Njoo tufanye dua ndani ya nyumba ya Tiba na hivyo ndivyo ilivyo.
Mashaallah.
Sisi tunaianza safari ya kusikiliza fadhila za Suratul Fatih kutoka kwa Sheikh Khamis Suleiman. Karibu Shekhe, tuianze safari.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mustami'un al-kiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Mwenyezi Mungu Subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa huruma yake Allah, ni siku nyingine ya pili tunaielezea Suratul Fatiha kwa maana ya kukujulisha mabora na matukufu yaliyopo ndani ya Suratul Fatiha, na kwamba siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Fatiha. Lakini pia iwe ni fundisho hata na kwako pia katika maisha yako mazima ya hapa duniani, jitahidi sana kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Fatiha. Kwa sababu Ni moja ya sura kubwa sana katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema hakika ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tumekupatia Qur'ani sab'ul mathan, imeitwa hivyo, yani Suratul Fatiha, tumekupatia sab'ul mathan, lakini wal Qur'ani al-azim, lakini pia tumekupatia Qur'ani kubwa kabisa kabisa ambayo ndiyo Suratul Fatiha. Lakini pia ni Suratul Fatiha ambayo hajapewa mtume mwingine yeyote yule tokea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyoweza kuwapa utume mitume wake, basi hii hajapewa mwingine yeyote zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tunaienda kuitumia Suratul Fatiha yenye aya 7 muhimu sana katika dua. Lakini pia tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kutumia Suratul Fatiha, na tutamuomba kwa idadi ya namba 7, kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhana amejalia maumbo yake aliyoumba vitu vyake katika hii dunia vingi sana kaviwekea utaratibu wa namba 7 au wa idadi ya namba 7 katika hali za namna hiyo. Sasa jana tulianza kuelezea namna gani Suratul Fatiha imewekewa idadi ya namba 7. Kwa nini iwe ni namba 7? Lakini si tu Suratul Fatiha imewekewa idadi ya namba 7 kwa maana ya aya zake kuwa aya 7, bali hata vitu vingi sana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaviweka kwa idadi ya namba 7. Sasa jana biidhnillahi Tabaraka wa Taala tukaishia katika eneo tunasema wajaala rajma ash-shaytani fi haji as-sab'a, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ile kumpiga mawe shetani katika watu kwenda hija, amejalia yawe ni mawe 7. Yani amefanya yawe ni mawe 7 ya kumpiga shetani. Unampiga jiwe la kwanza, unampiga jiwe la pili, unampiga jiwe la tatu, mpaka majiwe na 7 katika hali za namna hiyo. Kwa nini ni 7? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameteua katika vitu vingi vimekuwa 7 7 7 7 7 katika hali za namna hiyo? Sasa ndio maana tukasema na sisi tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba 7, kwa idadi ya 7 katika hali ya namna hiyo, kwa kutumia Suratul Fatiha yenye idadi ya aya 7 katika hali hizo. Ndio maana tunakuiteni kwa pamoja, twende kwa pamoja siku ya Ijumamosi na Jumapili ndani ya kituo chetu cha Nyumba ya Tiba na Dua kwenda kumuomba Allah Tabaraka wa Taala atufanyie wepesi na sahali ya matatizo yanayotusumbua. Kwa hivyo sasa nikupe taarifa ya kwamba ikiwa kama wewe unasumbuliwa na mashaitani, ikiwa kama wewe unasumbuliwa na uchawi, ikiwa kama wewe unasumbuliwa wachawi wanakuangia, wanaroga watoto, watoto wamekuwa hawaeleweki, mali hazipatikani, biashara haziendi, sijui nini, familia zimeparaganyika kwa sababu tu ya chawi, kwa sababu tu ya mashetani, basi njoo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Fatiha yenye aya 7 muhimu sana katika dua, na wallahi mtaona maajabu yake Allah Tabaraka wa Taala katika yale atakayoweza kwenda kuwatendeeni biidhnillahi subhanahu wa taala. Na hata hivyo si tu dua peke yake utaweza kuipata siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili yake, bali tutakuandalia vile vile na mahawa maalum iende kuwa ni dawa na ponyo kwako wewe kwa maradhi ya aina mbalimbali yanayosumbua katika maisha yako. Na mahawa hiyo tutaenda kuitoa kama sadaka kwenu ninyi bure kabisa, bila ya gharama yoyote. Kama jinsi dua hiyo tutaifanya kwenu ninyi bure kabisa bila ya gharama yoyote ile biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unachotakiwa wewe kuja nacho ni chupa yako tu pia ya kubebea hiyo mahawa dawa Mahawa, dawa inayotokana na Suratul Fatiha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tutaenda kuelekezana kwa namna gani utaenda kuitumia hiyo mahawa ambayo utakuja kuipata kwa kuja kwako na chupa yako tu, utaenda kuwekewa hiyo mahawa dawa ambayo inatokana na Suratul Fatiha, na tutakuelekeza kwa namna gani utaenda kuitumia kulingana na tatizo lako namna gani lilivyo, kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, sisi nyumba ya Tiba na Dua bado tunaendelea kupatikana hapa hapa Mtwara mjini, barabara ya Sinani, tupo jirani na benki ya BOT, benki ya Tanzania BOT. Ukifika eneo hilo ni karibu sana, uko karibu na nyumba ya Tiba na Dua. Na kwa wale ambao wanatoka vijijini huko wanataraji kuja ndani ya nyumba ya Tiba na Dua, labda kama uko mbali na unataka uidiriki dua hii, basi jitahidi kufanya maandalizi yako mapema, walau hata siku ya Ijumaa uweze kufunga safari uje ulalie hapa mjini, ili Ijumamosi yake tuweze kudiriki kwa pamoja dua na kuendelea siku ya Jumapili yake kwa idhini yake subhana. Sasa kama unatokea huko vijijini, basi jitahidi kupanda gari ambayo inakuja kukushushia stendi ya zamani. Ukishashuka hapo ni jirani na nyumba ya Tiba na Dua. Lakini pia nakupa msaada wa namba ya simu itakayokusaidia vyema kabisa kuweza kuhudhuria ndani ya nyumba ya Tiba na Dua na kukufikisha bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Namba ya simu ni 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, bado tunaangalia namba 7, namna gani Mwenyezi Mungu alivyoifanya ikawa imeingia katika vitu vingi sana, ikawa imetumikishwa katika vitu vingi sana katika hali za namna hiyo. Sasa twende pamoja tuangalie namba 7 ambayo Suratul Fatiha ina aya 7. Kwa nini ni aya 7 katika Suratul Fatiha, na kwa nini hiyo namba 7 pia ameweza kuitumia katika vitu vingi sana? Basi na sisi tukaonelea kwa utukufu wa namba 7, kwa utukufu wa sura yenye aya 7, basi na sisi tutaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba 7 kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa katika vitu ambavyo pia Mwenyezi Mungu amejalia kuwa katika idadi ya namba 7, mwanazuoni anasema wa khalaqa al-jahannam wa khalaqa jahannama wa ja'ala laha min abwabi sab'a. Allah tabaraka wa taala katika kuumba moto wa jahannam, kauumba moto wa jahannam, lakini pia huo moto wa jahannam kaujalia ukawa na milango 7. Bado namba 7 tunaonyesha namna gani Allah tabaraka wa taala kaitumia namba 7 kwa idadi ya namba 7 kwa vitu vingi katika hali ya namna hiyo. Lakini kuachana na hilo, Allah tabaraka wa taala asema wa amarana an najtaniba almubiqati wa adada sab'a, wa adada sab'a. Nasema na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ametuamuru tujitenge mbali na sab'atul mubiqat, vitu saba ambavyo ni vyenye kuangamiza. Ametuamrisha tujitenge na mambo 7 yenye kuangamiza. Ametuamrisha tujitenge na mambo yenye kuangamiza, ambao hayo mambo yenye kuangamiza idadi yake ni mambo 7. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali na sisi tuweze kuyaona matukufu ya namba 7. Lakini pia katika idadi nyingine ambayo Allah tabaraka wa taala kitu chengine ambacho kakitumilia kwa kukiwekea idadi ya namba 7, anasema wa an nasjuda lahu ala a'zam as-sab'a. Lakini pia Allah tabaraka wa taala ametuwekea utaratibu wa kumsujudia yeye Mwenyezi Mungu, yani hivyo viungo vinavyomsujudia Mwenyezi Mungu ni viungo 7. Yani hata wewe mwenyewe hapo unaweza ukachukua mfano, unaposujudu ni viungo gani vinavyogusa ardhi wakati ukiwa umemsujudia Allahu tabaraka wa taala? Ni mifupa gani inayogusa ardhi ukiwa umemsujudia Allah tabaraka wa taala? Ukivihesabu utavikuta viko 7.
Kwa nini iwe saba? Kwa nini Allah akatumia namba saba, namba saba, namba saba? Na ndio maana sisi tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa mosi kwa kutumia Suratul Fatiha, na siku ya Jumapili tutamwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ambayo Allah Tabaraka wa Taala kaijalia kuwa na aya saba, ambayo kwa utaratibu wa kusomwa wakati mwingine tunaposema Suratul Fatiha wengine bado hawajajua hiyo Suratul Fatiha ndiyo sura gani. Sasa isikilize, nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tunaitikia kwa pamoja amin. Mashaallah, barakallah. Hiyo ndiyo Suratul Fatiha yenye aya saba, muhimu sana katika dua. Ikhwani, ndugu zangu, ambao kwa idadi hiyo ya namba saba na sisi tuende kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi hiyo. Lakini pia Allah Tabaraka wa Taala katika kitu chengine ambacho Allah akakipangia kuwa katika namba saba, anasema wa an nakthurahu wa an nukabbirahu fi iftitahi salati al-eidain eidaini as-sab'a. Anasema na pia namba saba inatumika pale tunapomkabiri Mwenyezi Mungu, tunapomtukuza Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yani tunaisema hiyo mara saba wakati tunapokuwa katika sala ya Idi, iwe ni Idi al-Adha, iwe ni Idi al-Fitri. Tunamkabiri Mwenyezi Mungu kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mara ngapi? Mara saba. Kwa nini basi isiwe mara 20? Kwa nini basi isiwe ni mara moja? Kama sala zingine ambazo ukienda kufunga unafunga sala kwa takbira moja, unasema Allahu Akbar, na hapo unaanza dua uliftitahi, dua ya ufunguzi wa sala, kisha unakuja Suratul Fatiha, kisha unakuja sura nyingine, kisha unaendelea kurukuu na kusujudu na kuitidali na kadhalika, katika hali ya namna hiyo. Kwa nini isiwe ni namba moja kama isiwe mara moja kama sala zingine katika hali za namna hiyo? Lakini katika kile kisimamo tu chenyewe tu lazima upige mara saba za Idi. Namba saba bado inafanya kazi. Na hiyo wanasaluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman yudhillahum fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillihi wa asnafihim as-sab'a. Subhanallah. Tunasema na katika hali ya namna hiyo, sote kwa pamoja dunia nzima tumuombeni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atukinge, atujalie tuwe katika watu watakaokuwepo katika kivuli au watakaofunikwa na kivuli siku hiyo ya Kiyama, fi dhilli yaumi la dhilla, kwa kivuli ambacho kitakachokuwepo siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa vivuli illa dhillihi, isipokuwa kivuli chake yeye Mwenyezi Mungu alichokiandaa. Na katika hawa ambao watakao kuwepo katika hicho kivuli atakachokiandaa Allah Tabaraka wa Taala siku ya Kiyama, watakuwa aina saba ya aina za watakaoweza kufunikwa na kivuli hicho atakachokiandaa Allah Tabaraka wa Taala siku ya Kiyama kiwafunike, ili kuwakinga na joto la jua namna gani itakavyokuwa limeshushwa katika hali ya namna hiyo. Anasema wa idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu sujirat. Mwaka siku ya Kiyama hatari. Wallahi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema.
Jua liko yadi moja. Linakutazama.
Linakutazama ukiinua hivi hapo, wala kutazama uweze shekhe.
Na kwa mujibu wa tafiti za kisayansi wanasema ukubwa wa jua lile, chukua hizi dunia
Hatari. Ala. Ndio jua moja. Ya salam.
ukubwa jua lote lile, chukua hizi dunia 100, yani chukua dunia hii tuliyoko, afu hii pia ijirudie zenzake ukubwa hii mara 100, alafu ndo unaupata ukubwa wa jua.
Subhanallah. Subhanallah. Ziwe na wenzake, ziwe na wenzake. Subhanallah. Subhanallah.
Na nimeona andiko moja kwamba lenyewe jua inakadiriwa kwamba kwa ndani kunakozalishwa joto kule kuna nyuzi joto zaidi ya milioni nyuzi, yani centigrade zaidi ya milioni 15.
Mm. Mm.
Wakati hapa maji nyuzi joto 100 tu ndio yanachemka yale.
Mm.
Sasa ile nyuzi joto milioni 15.
Mm.
Sijui unanielewa hapo.
Mm.
Nyuzi joto 100 hapa
Mm.
utosi kidole kwenye maji hapo.
Mm. Mm.
Huwezi kutosa kidole.
Mm.
Sasa ile chini kule inazalishwa nyuzi joto milioni 15.
Mm.
Yaani hizo 100 100 sijui tukizigawanya hapo napata 100 100 ngapi hapo ndani.
Subhanallah. Wallahi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema inshallah.
Yeah, alafu ndio lipo karibu hapo.
Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika vivuli hivyo, kivuli hicho atakachokiweka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala inshallah.
Tuombe sahari. Yaani kwa kweli kabisa tuombe sahari.
Inshallah.
Na isitoshe jua liko mbali mbali kweli kweli yani.
Mm.
Yaani tunasema ni urefu wa maili nyingi kweli kweli mpaka kufika kule kutoka hapa ambapo tulipo.
Mm. Mm.
Ila yote kwa yote tunawaita ndugu zetu wa Mtwara ndani ya nyumba ya tiba na dua siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili yake, waje pale kwa ajili ya kupata shufaa ya Mwenyezi Mungu.
Hakika. Ya tiba na dua na Jumapili yake. Mm. Mm. Mashallah.
Lakini pia waje ili tuweze kuomba dua kwa pamoja, tuweze kumlalamikia Mwenyezi Mungu kuhusiana na matatizo yetu ambayo yanatukabili.
Mm. Mm. Mm.
Kuna ambao tumemaliza masomo muda mrefu hatuna kazi, kuna ambao mambo yetu hayaendi vizuri, kuna ambao tuna shida mbalimbali, shida mbalimbali, shida mbalimbali.
Mm. Mm.
Kila mmoja na shida yake.
Mm.
Mimi nina shida yangu, wewe una shida yako, huyu ana shida yake.
Mm.
Kwa hiyo tunapokutana pale, manake tunakuja kuzipeleka shida zetu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na shida ziko nyingi, tunazungumzia shida za magonjwa na zile shida za mzunguko wa maisha ya kawaida.
Mm. Mm. Hakika.
Kwa hiyo yote tunakwenda kuyapeleka kwa Mwenyezi Mungu, na yeye anafurahia kuombwa.
Tabaraka wa taala. Mm.
Akiombwa akiwa anabembelezwa, anajua sasa hapa bana, kweli mja wangu anahitaji msaada, anatusaidia. Na mwisho wa siku huwezi jua, inawezekana katika watu 500 600 tutakaokuwa pale, mmoja pengine mathalan unaelekea Dar es Salaam, alafu unakwenda unakuta kipande cha barabara ambacho unatakiwa kupita ni kidogo, sawa.
Mko kwenye gari.
Kule kuna gari na yule aliyoko kule ana nafasi ya kukupisha ili upite, wewe huku una nafasi ya kurudi tena nyuma kwa sababu kuna magari mengine huku mbele.
Mm.
Alafu unakuta abiria wa gari lililopanda pamoja na dereva wake wote wanampelekea dereva yule maneno mabaya, pisha wewe, na mpaka kumuita majina mabaya, pisha tupite, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini akatokea mtu mmoja tu akaenda baba samahani bana, naomba tupishe. Yule basi kwa ajili ya huyu tu mimi nimeona huruma wote, lakini asingekuwa huyu tungenasa hapa na nisingetoa gari yangu sababu wote jeuri.
Hakika. Hakika.
Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo yawezekana kwa sababu ya mmoja tu tukapona wote, na mwisho wa siku ikawa ndio sahari yetu.
Mm. Mm. Hakika.
Kwa hiyo ni wakumbushe kwamba kupitia 0758 0713 43 98 91 tutatumia pia kupokea simu yako hapa, lakini namba hii pia Sheikh Hamisi Suleiman ukimpigia ataipokea simu yako.
Mm.
Nikukumbushe tu kwamba nyumba ya tiba na dua kwa wale ambao wanatoka mbali na hata walioko ndani ya Mtwara inapatikana ndani ya maeneo ya Sinani pale. Maeneo ya Sinani ndiko ambako nyumba ya tiba na dua inapatikana. Barabara ya Sinani, barabara ambayo inaunga benki ya BOT pamoja na NMB. Kama unatokea BOT basi angalia upande wako wa kulia, nyumba ambayo utaikuta ina ghorofa ndio hiyo nyumba ya tiba na dua. Na kama unatokea NMB basi angalia mkono wako wa kushoto, nyumba ambayo utaikuta ina ghorofa Basi hiyo ndiyo nyumba ya tiba na dua. Hivyo ndivyo ambavyo sisi huwa tunafanya, na tumekitafuna kipande cha kwanza, tunakwenda break kwa kusikiliza kisa kwa kuku, alafu tukirejea hapa tunamalizia kipande kilichobakia, kisha tunakuja kuchukua anakuletea shufaha. Sasa twende tukamalize kwenye kipande ambacho Sheikh Khamis amekiachia hapa, alafu mara baada hapo tutakuja kuchukua simu yako.
Naam. Kwa katika hali za namna hiyo, na sisi tukasema tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika watu ambao watakuwepo katika kivuli maalumu ambacho Allah tabaraka wa taala kakiandaa kuwafunika waja wake subhanahu wa taala. Kisha mwanazuoni akasema hakadha iqtadat hukmat Allah subhanahu fi raqam as-sab'a. Sasa katika hali ya namna hii, yani hukumu yake Mwenyezi Mungu imepitishwa na yeye Allah tabaraka wa taala katika vitu vingi sana katika namba 7, kama jinsi tulivyoona leo na jinsi tulivyoona jana katika hali za namna hiyo. Wafarada lana min ad-dini al-islami, lakini pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akatulazimishia sisi tuwe katika dini ya Kiislamu, tuwe katika dini ya amani. Alislam manake ni amani, kujisalimisha, amani. Lakini pia wajaala adada ahrufihi as-sab'a, lakini pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akajalia hilo neno la alislam ambayo ndiyo dini aliyotujalia kuwa nayo ikawa na herufi 7. Alislamu utaikuta ina herufi 7 katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hata dini yetu pia ina yani jina lake Alislam lina herufi 7 katika hali ya namna hiyo. Lakini pia wajaala miftahu dukhuli ilayhi shahadatain, lakini pia Allah tabaraka wa taala akajalia ufunguo wa kuingia katika huo Uislamu wenyewe ni shahada mbili, yani la ilaha illa Allahu Muhammad Rasulullah wa adada kalmatiha 7, na idadi ya maneno haya ni maneno 7. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Idadi ya hii sentesi, maneno yake, idadi ya maneno yake ni maneno 7. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba wa taala, tunasema wa anzala, anasema wa anzala alaina alquran alkarim alazim ala ahrufi 7. Lakini pia Allah tabaraka wa taala katushushia Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katushushia Qur'ani tukufu kabisa, tena ikaja ikiwa kwa namba 7, yani herufi zake ni 7 katika hali za namna hiyo. Wamayazahu bisurati tawali adadaha 7, lakini pia akaweza kuimayiz kuitambulishia Suratul Fatiha ambayo ikawa na idadi ya 7. Lakini hata hivyo kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala tunasema wajaala Suratul Hawamim. Allah tabaraka wa taala akajalia Suratul Hawamim, yani zile sura zinazoanza na zile hawamim, yani Hamim tanzilul kitabe, Hamim, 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 zile sura zinazoanza na hizo aya za Hamim, Hamim, Hamim katika Qur'ani, sura hizo nazo ziko 7. Subhana Malikil Qudusi. Hizo sura pia nazo ziko ngapi? Zipo 7. Lakini pia Allah tabaraka wa taala waqad iqtadat hukmatahu anjala fi muqaddimatihi as-sab'a al-mathani. Lakini zote hizo hawamim Allah tabaraka wa taala kazitangulizia kwanza na suratu al-Fatiha, suratu ametangulizia na ile sab'a al-mathani, ile sab'a al-mathani Wa adada ayatiha, na idadi ya aya zake hiyo saba almathani ambayo ni Suratul Fatiha, aya zake ni saba ayat, zipo aya saba. Lakini pia wa min sharafiha, na katika pia utukufu wa hiyo Suratul Fatiha, jaala Allahu azza wa jalla laha adida min alasmai wa min ashhari asmaiha al-Fatiha. Na katika utukufu wa Suratul Fatiha ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyoipa hiyo saba al-mathani, ambavyo yeye ndo akaiita katika Qur'ani, yani Suratul Fatiha Mwenyezi Mungu kaiita kwa jina aliyoipa yeye katika Qur'ani, akaita saba al-mathani. Yani ukisikia suratu saba al-mathani kwa maana ya Suratu al-Fatiha. Sawa, Allah Tabaraka wa Taala akawa ameipa jina la namna hiyo. Sasa miongoni katika hiyo sura ikawa na majina mengi sana. Miongoni mwa majina yake ni Suratul Fatiha, yani kwa kuacha lile jina ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyoweza kuliita kwa saba al-mathani, lakini huku utakuta imeandikwa Suratul Fatiha, ambayo ai Fatihatul Kitabi, ambayo hiyo Suratul Fatiha ndiyo kwa maana ya ufunguzi wa kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala. Wa biha tuftatahu alqiraati fi salawati, na hiyo Suratul Fatiha ndiyo sura inayofungua katika sala tunazozisali wanadamu hapa duniani kumwabudia Mwenyezi Mungu. Wa adada ahrufi hadha alismi, na idadi ya herufi ya hili jina Al-Fatiha ziko idadi herufi zake ziko saba. Yani sura yenyewe ina aya saba na jina lake pia lina herufi saba. Subhana Malikil Quddus. Wasab'a al-mathani hiya a'dham suwar al-Quran, na saba al-mathani kwa maana hiyo Suratul Fatiha, sawa, ndiyo sura kubwa sana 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 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ukubwa kwa maana si kwa maana labda ule urefu wake, ukubwa kwa maana ya ukubwa Mwenyezi Mungu ameiteua kwamba yenyewe ndiyo kubwa kuliko sura zote ndani ya Qur'an. Wa hiya ula shaklan madhmuna, katika hali za namna hiyo, idh annaha taati fi muqaddimati suwar al-Qur'an al-Karim, na kwa sababu hiyo pia inakuwa ni sura ambayo inaokuja mwanzoni mwa sura za Qur'ani tukufu, bihasabi tartibi mushaf, kwa namna ya mpangilio wa mashafu utaikuta Suratul Fatiha yenyewe ndiyo ya kwanza kabisa. Kama annaha taati fi muqaddimati min haythu ahamiyatiha wa adhimatiha, kama jinsi ambavyo ilivyoweza kutangulia ndivyo ambavyo inavyoweza kuwatangulia sura wenginewe, sura nyinginezo kwa umuhimu wake ndani ya Qur'ani. Yenyewe ndiyo ya kwanza kabisa umuhimu inao, lakini pia utukufu, ukubwa wake kutangulia katika sura zingine, yenyewe ni kubwa sana kuliko sura nyingine zote zilizopo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Waraqamu saba, namba saba hii fi Suratul Fatiha, katika Suratul Fatiha hudhuru mumayyaz, ni madhihiriko ambayo yanayotambulika kabisa. Wala ajaba fahiya sab'a mathani, wala hakuna ajabu, bali hiyo ndio sab'atul mathani, sab'a mathani ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoiita. Sisi tunaiita Suratul Fatiha kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yeye mwenyewe katika Qur'ani ameita sab'al mathani. Kwa hiyo ukisikia mimi nasoma Suratul sab'a mathani, basi kwa maana ya Suratul Fatiha. Njooni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sura tukufu sana aliyoiita yeye kwa sura kwa sab'a al-mathani, akaipa jina hilo, ambapo kwa urahisi zaidi inatambulika Suratul Fatiha. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sura hiyo, kwa idadi ya namba 7, kwa idadi ya aya zake 7, kwa idadi ya herufi zake la jina lake lenyewe Suratul Fatiha, herufi zake ziko 7 kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Wallahi mtaona kwa ufundi namna gani wanawazuoni mujtahidin walivyojitahidi kuitafuta namna gani ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia sura hii. Wallahi tunaenda kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa, na wewe ambaye unasikiliza jambo hili lichukue kwa mikono miwili, litaenda kukusaidia zaidi na zaidi katika maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah.
Wewe saidia katika maisha yako. Tunazungumza kuhusiana na ubora Wa Suratul Fatah, wengi wakiwa wanaiita kama Alhamdu, ile sura ambayo ndio inatufungulia swala popote pale, kwa maana sura ya kwanza kabisa ambayo huwa inasomwa kwenye kisimamo cha swala kabla ya kuchagua sura nyingine yeyote baada ya kuikamilisha Suratul Fatah. Yenyewe ni dua na yenyewe ni kinga na tiba kwa mwenye kuitumia. Basi wakati ule
Hakuna kiingilio chochote. Utamwona mtabibu wetu bure, utafanyiwa uchunguzi bure, na shida zinazokusumbua utatibika kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah tuinue mikono tumwambie Allah subhana yanayotusonga.
Naam.
A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum rabbana fa amanna.
Amin.
Rabbana faqina adhaban nar.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Wa salli allahumma ala khairi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Alhamdulillah.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.